Alaikum salaam.
Bana, leo ni nahisi tuko 10 la mwisho la Maghfira na tumekuja ndugu yangu, tumekuja kufuturisha hapa, labda watu wanataka kujua ni kwa nini umeamua kusubiri hivi mpaka 10 la mwisho, au kuna kitu ulikuwa umepanga kwa ajili ya futari ya watoto yatima?
10 la mwisho? 10 la mwisho. Kwa nini nimeamua kusubiri? Mara nyingi 10 la mwisho ndio kuna mialiko mingi sana, kwa sababu sio vizuri kubaki nyumbani. Watu kama sisi, watu wenye familia zao, mara nyingi huwa tunakwenda kwenye nyumba za ibada msikitini. Ndio maana unakuta tunahangaika sana, lakini vile vile kuwakirimu mayatima haihitaji kwamba ni mwezi wa Ramadhani peke yake, na siku zingine za kawaida.
Okay.
Lakini pia kwa mwezi wa Ramadhani pia ukiwatembelea wanajisikia vizuri, kwa sababu wanaona tuko pamoja nao pia.
Okay.
Yeah, mimi naona kama ni ndugu zetu. Yeah, ni ndugu zetu mayatima.
Sawa, labda watu wanataka kufahamu ni kitu gani unahisi kimekugusa zaidi kwenye hiki kituo, na labda baada ya kutoka hapa kuna jambo lazima lifanyike kwako wewe pamoja na Kings Music.
Kitu kinachonigusa kwa mayatima, siku zote huwa tunaguswa na mayatima. Kuna chochote kile. Usiseme tu kituo hiki, vituo viko vingi, lakini huwezi kuwa compare mayatima, huwezi kuwashindanisha au kwa, yani ni wote wote ni mayatima. Kwa hivyo unawasaidia wenye kuhitaji msaada na kwenda kuwaona. Uwepo wangu mimi hapa wamefurahi sana kwanza. Nimesikia ni mashabiki wangu wengi. Kwa kumfanya amefurahi kama hivi ni kitu kikubwa kwangu mimi.
Okay.
Najisikia raha. Lakini pia vile vile kumsaidia, kumpa zawadi, that's extra. Haihitaji kukumbushana wala kupushiana, lakini jambo la kuwakirimu mayatima ni jambo la kifamilia kwa kweli.
Okay. Tumeona umeimba kidogo utu hapa. Labda ni mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, watu wengine labda wanaweza wakaelewa vibaya mwezi wa Ramadhani, labda kwa nini yaimbe nyimbo za kidunia na nini, labda kwa sababu wewe pia ni mtu wa dini na unajua dini kidogo, labda inakudefend sehemu gani?
Ndio. Naam. Ndio. Kiukweli Mwenyezi Mungu anasamehe waja wake wakiwa wamekosea, lakini nilikuwa sina mawazo hayo, ila lengo lilikuwa ni kuwafurahisha kwa sababu wameniomba niwaimbie kidogo. Niwaimbie kidogo wasikie na wakataja nyimbo ambayo wanatamani niwaimbie. Nadhani Mwenyezi Mungu atanihukumu kwa hilo. Kama ataona nimefanya jambo la busara kuwafurahisha mayatima hapo sawa, lakini kiukweli lengo lilikuwa sio kuingiza mambo haya tunayoyafanyaga katika mwezi huu wa kufanya ibada sana, haswa haswa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inshallah atakusamehe. Okay.
Yeah.
Sawa.
Leo hii mmekuja kutoa futari hii kama Friends of Samia. Na moja kati ya kauli mbiu inasemekana ni kwamba Friends of Samia mnafanya kwa kama mfano kuiga anayofanya Mheshimiwa Rais. Una nini cha kuzungumza kuambia Watanzania na Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo mnaendelea kuchukua kama Friends of Samia kuiga mfano wake kwa jamii?
Mfano wake ndio kama huu, ni moja ya mifano ambayo Mheshimiwa Rais inampendeza anaifanya. To give back to the society. Yeye ndio mwanafamilia, mama yetu, anatulea kama unavyoona, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watu wanapata mahitaji na wakiwa salama salimini kama hivi na furaha na nini, ndicho kitu ambacho taifa linataka. Wananchi wawe na furaha, mahitaji wayapate na amani pia itawale, ipatikane.
Ipatikane. Okay.
Kwa hivyo sidhani kama tunamwangusha katika hili, ni vizuri kufanya mfano anaofanya.
La mwisho wale, jana mechi ya Kings Music na Bad Nation ilikuwaje?
Asante.
Matokeo.
Bwana, kipa yetu alikuwa yanteleza. Mvua ilinyesha, kwa kipa akawa kila ukimpigia mpira inaingia, tumalio mwenyewe kaacha.
Mlipigwa ngapi?
Hivi ngapi?
Mlipigwa ngapi?
Hivi ngapi? Hivi ngapi?
Matokeo?
Tulifungwa sijui 10.
Mechi ya Kings Music.
Tulifungwa ngapi? 12
Poleni.
kwa 8.
Poleni.
Sasa ilikuwa mechi kama kipa yetu alikuwa kiasi.